Tanzanite Premium Vodka. Go Premium.
Yaani kwamba mimi si umenikosea, I'm gonna leave kwa sababu wewe ndio umesababisha niwe hapa. So tulia, wewe endelea kufanya vitu vyako.
Niache na bwana wangu hapo sasa, ndo anao bwanake mpya.
Tulia hadi kipindi ambacho mimi nitaona niko sawa, utakuwa na wewe. And mimi kwa kichwa changu naona kabisa I'm the reason for this. Umeelewa kwamba mimi singekuwa hivi. Unajua kuna sehemu kufuata ndio hicho kusema au nisingefanya hivi singekuwa hivi. Au nisingefanya hivi singekuwa hivi. Kwa hiyo ikaenda vitu vingi vingine siwezi kusema, to be honest. I can't say, lakini I've never do that in my life.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo miezi 8 ilivyoisha aliachana na huyo aliyokuwepo naye kwenye mahusiano yake mengine, mkarudiana.
Yeah, mimi kwa sababu mimi bado nilikuwa na yani nilikuwa napambania hicho kitu sana.
And you are comfortable with that? Uliona fresh hapa sasa hivi ameacha au kwa kukusumbua kwa sababu
No, kwa sababu
wewe ndo ulikuwa sababu ya wao kuachana? Au yule naye alifanya mambo yake akaharibu mkakuta bahati?
sasa kwa upande wangu mimi, kwa sababu hata kipindi ambacho walikuwa bado kuna mazingira yanaendelea, mimi bado tayari nilikuwa nishaingia kwenye maisha tayari yake. Yani ilifika tu hatua kwamba akaona kabisa huyu ni kweli. Alafu kingine nilikuwa naamini bado alikuwa ni mtu ambaye kuna baadhi si kibaadhi si kidogo kuna feelings anazo na mimi. Kwa sababu kuna nafasi nilikuwa nazipata za kunini. Ndio maana sometimes bwana kuna kila kitu, sometimes you don't have to give up. Kama kuna kitu nakihitaji, mimi I didn't give up.
So you were okay to share her?
No, I was not. Mimi nilikuwa nataka yule atoke niingie mimi. Na moment ambayo yule alitoka ndo mimi nikani. Kwa sababu hata yeye wakati yuko na huyo mtu mimi nilikuwa siwezi kufanya naye kitu chochote. Wala alikuwa hanipi hiyo nafasi. To be, ndio maana nakwambia
Basi uko unamwombaje msamaha jamani kama akupi hiyo nafasi?
unaongea, unamuomba, yani kwamba for example kwa nikwambie, unaweza kumpigia mtu ambaye uko sehemu fulani, uko sehemu, naona bwana uko sehemu fulani, uko na nini
Unapiga simu au kwenye mic kidogo, sorry.
Rudi kwenye mic.
naona uko sehemu fulani na mtu fulani hivi na hivi, au sio na mtu fulani au I want to see, naweza kupata nafasi ya kuniambia no, hauwezi kupata leo nafasi. Kwa nini? Niko na mtu wangu. That shows you kwamba you was here before, lakini just sasa hivi sio tena, hii nafasi huwezi kuipata. Kwa hiyo lini tena naweza nikakupigia tukaonana? I'll let you know.
Okay.
Inapita hiyo. Kesho tena na nini? Yaani kwamba unakuwa pale lakini inabidi usubiri kwenye mazingira ambayo yapo. Hicho kitu mimi sijawahi kufanya before. Ndio nakwambia kwamba kilikuwa ni kitu cha utofauti kwenye nini.
Okay.
Yeah.
Na kuna wakati Huda alikuja Tanzania na wewe ulikuwa kwenye relationship, si ndio?
Yeah.
Na kuna vitu ilibidi mfanye ambavyo watu wengine walikuwa wanahisi kama da, kama umekaa kwa Huda tena.
Au hiyo ndio ilikuwa sababu?
By the way, that was the reason.
Au hiyo
That was the reason. Hiyo ndio ilikuwa sababu. Hiyo ndio ilikuwa sababu. From pale ndio ikatokea, kuna vitu vikatokea, vika nini. Yeah, that was the reason.
Haukuwa kwenye mahusiano na Huda kabisa?
Sikuwa naye kwenye mahusiano.
Lakini by the time ulikuwa uko serious kabisa kwenye mahusiano, ulimwambia au ulimpa taarifa kwamba leo show kali nisubiri jioni?
Yani nilimwambia nani sasa?
Yaani ulimwambia Karen kwamba usiku wa leo kuna picha, video zitatoka, it's just a video, it's nothing. Ulimpa hiyo taarifa au alikutana nayo jukwaji?
Yeah, taarifa ilikuwepo, nilimpa taarifa na ilikuwa inajulikana nani atakuja, alikuwa anajua na nini na nini. Lakini as I said, sometimes hata kwenye simu, kwenye nini, unajua kama nilivyosema kuna kujisahau, kuna muda mwingine unakuwa nini.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nikasema kwamba niliweza. Yaani mimi jinsi ya kuomba msamaha, jinsi ya kutaka kupambania na, kwa sababu mimi to be honest, kama tumeshakuwa kwenye mahusiano mimi na wewe, nikija kujua tumeachana, hata kama nikiwa 100% najua uko na mtu mwingine na nina hakika kabisa siwezi kuwa na wewe tena. Tukiachana mimi na wewe, nikijua umesha move on uko na mtu mwingine tena, siwezi kuwa na wewe tena. Ndio maana nakwambia sikuwahi kufanya hivyo kwenye maisha yangu. Kutokana nilikuwa naona kabisa this is not right, this is not fair. Hiyo ndo sababu kubwa iliyonifanya mimi. Yaani nilikuwa siombi msamaha tu kwa sababu tu ya nini, nilikuwa naona kabisa what I did was not right. Nilipata nafasi, niliomba hichi kitu kiwe hivi, lakini nilikosea. You understand? Ndio maana ikawa vile. Na baada ya hapo, to be honest, nilibadilika kabisa. To be honest, mimi binafsi, yani nilichange. Naona kabisa hapa hata watu wangu wa karibu. And I changed. I said all this coming from sometimes unakuwa na mtu unaweza ukachukulia tu bwana kawaida au hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukija kujua bwana da, hii sio sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo vitu vingi sana hapo katikati nilifanya vitu yani mama wewe sema what you want.
Mm.
Mm.
Give me your phone. This is my phone. Huyu block, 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 mtoe, mtoe, huyu nani, huyu mtoe, huyu nani. From now on nani nini.
Yeah.
Mm.
Okay. What else do you need? Instagram, this one. This.
Yeah.
Nakupa simu yangu mimi.
Mm.
Yaani ukifikia nimefikia hiyo hatua, me giving you my phone
Mm.
Mm.
to do what you want with it.
Mm.
Hiyo ni hatua. Nakwambia kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi sijawahi kuvifanya.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ikafika tu, lakini I was doing that because nikasema kabisa amnaga mchuzi juu. Kama vita vita kama nini.
Mm.
Yaani mwanaume ukitaka kuwa na mwanamke hamna chenga chenga kama you are serious.
Mm. Mm.
Kama unataka kucheza basi nini, lakini usitake kama unataka kuonekana uko serious wakati unacheza.
Mm.
Nikasema bwana huyu mtu nishataka kuwa naye na nini na nini, let me just.
Mm.
Nadhani baada ya hapo ndo watu wengi sana wakamjua nani after that. Kwa sababu sasa I went fully na nikasema she's my girl.
Mm. Mm.
It's okay. Sorry to everybody.
Mm.
She's a girl. Nimeona vitu vyangu ninavyovitaka kwa mwanamke wangu.
Yeah.
Baada ya of course sana
Ulimpenda sana? Mm.
Yeah, you can tell.
sana sana.
Yani hiyo by hiyo tu kumpa simu zako, yani umejisalimisha kwenye vitu vingine, umeamua kuacha vitu vingine.
Yeah.
You can tell.
Yeah, yani vitu yani nakumbuka kuna moment moja nakumbuka mimi nacheka.
Mm.
Tulikuwa kwenye barabara ya Msasani ile tulikuwa tunapita.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa kipindi hicho inabidi yeye akipata nafasi mimi ndo naonana naye.
Mm.
Mm.
By the way, yani akipata nafasi mimi ndo namuona. Kwa hiyo every chance that I get with her it was for me, yani kama bwana unajua zile.
Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
Kwa nikaenda, akinipigia simu hata saa ngapi, hata kama saa 10.
Yeah.
Kwanza nikaona kwamba kwa hiyo naweza nikaje kukuona, unajua zile. Yeah. Kwa hiyo nikaenda nikamuona, kufika pale
Mm.
Yeah.
tukaenda tukaongea, akaniambia bwana, nikamwambia bwana tatizo, nikamwambia bwana wewe you know una vitu vingi sio nini na nini na nini.
Mm.
Hapo moyoni nasema da, yani nasema nikipata nafasi
Yeah.
Mm.
Mwenyezi Mungu inabidi what do you want? Basi sawa, chukua hii simu yangu, kwa sababu sikujua kama itatokea hivi.
Mm.
Chukua simu yangu, angalia, don't judge me kwa kitu chochote ambacho ni cha nyuma.
Mm.
Mm.
Wewe toa mtu ambao hutaki, niambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikampa pa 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 password, everything, yani yeye ndo yake.
Mm.
Snapchat, Instagram,
Mm.
Mm. Kweli ulitoa mwanga.
DM
Mm.
for like 30 minutes hivi.
Mm.
Lakini ikumalizika sasa kwa sababu katikati pale huyu naye unaongea naye nini, huyu naye si nini.
Mm.
Nikamwambia sasa for me to reach at this point
Mm.
Yeah.
ni kitu kikubwa sana, and ujue kabisa kwamba I'm defeated, yani I want this to work out, kwa sababu hapo napoongea nime lose weight, yani to be honest, yani ilikuwa mbaya
Yeah. Mm.
Mm.
hadi watu wangu wa karibu, yani watu walikuwa wanajua kabisa bwana kuna kitu ambacho I'm going through, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda vitu vikawa viko hivyo, akaangalia kuangalia nini na nini, huyu hapana, huyu hapana, huyu ni nani, star, huyu ni nani, sasa jamani huyu unajua hivi na hivi na hivi, utaki unataka, kama utaki niambie,
Mm.
Mm.
sawa, hivi na hivi na hivi na hivi. Na hapo baada ya kupigwa hivyo, sio kama nimepigwa hivyo afu ndo tayari,
Mm.
Yeah.
no, yani hiyo ni moja kwamba sasa hivi afu bado still yanarudi kwenye,
Mm.
Relationship yake.
Mm.
anarudi kwenye maisha yake.
Hello.
Kwa hiyo mimi bado still, ambayo ndio maana nakwambia there's a point mimi sijawahi kupitia hiyo, mimi I'm just being honest, sijawahi kupitia kwenye hiyo phase kwenye maisha yangu,
Mm. Yeah.
Mm.
umenielewa?
Mm.
Lakini all in all nilikuwa nimekosea, na ukiwa umekosea na kuna kitu nakihitaji, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza kukwambia hata kama umekosea lakini that's too much.
Mm.
For me I was not, mimi siangalii, mimi na jambo langu najua kabisa kwamba hichi kitu nimekikosea and it doesn't have to be like this,
Mm.
Mm.
umenielewa? Ikaenda ikaenda. Kwa hiyo nadhani hata yeye mwenyewe ilifika tu akaona kwamba it's okay, yani
Mm.
Mm.
huyu jamaa hata kama kweli bwana nimempitisha sehemu nyingi, unajua.
Yeah.
Mm. Kitu gani kilikufanya umpende kiasi hicho? Yani what makes us special?
Swali zuri. Mm.
What I can say, unajua mwanzo,
Mm.
Mm.
in the beginning nilikuwa ni mtu ambaye simfahamu sana,
Yeah.
kwa sababu sikutoa, unajua kukutana na mwanamke tu leo
Mm.
inachukua muda sana kuanza kumzoea na kumjua na kumpa nafasi kwa muda. So, unajua unaweza kukutana na mwanamke labda umekutana naye gym au wapi, mkabadilishana namba, mkawa mnaongea juu kwa juu tu nini na nini.
Yeah. Mm.
Yeye anijui sana, mimi simjui sana.
Mm-hmm. Yeah.
Mimi nina vitu vyangu ambavyo nishazoea kuwa navyo, yeye ana vitu vyake ashazoea kuwa navyo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini ile moment yote yote ambayo kipindi kile mimi namfahamu.
Yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye hata yeye ana tatizo na mimi. Yani mimi naweza kuwa niko busy, naenda huku nafanya huku. Yani she's there.
Mm.
Nitampigia simu uko wapi? Naweza siongea naye siku moja mbili nikampigia. Yani alikuwa, lakini yeye kwenye nini yake kwamba anajua kabisa kuna mtu wangu niko naye, mimi niko na mtu.
Mm.
Ikaenda kikubwa sana ni kwamba naweza nikasema upendo mimi siwezi kudefine kwa nini.
Mm.
Jibu ni yeye, naweza nikasema. Yaani ukisema kwa kitu gani, kitu hicho ndio yeye sasa. Yaani it's just natural, imekuja tu, ni mtu ambaye nilikuwa tu na nini.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye alikuwa yani napata tu amani, napata furaha, kuna hayo mazingira yalivyo na yeye.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kwenda na mimi kukutana na kazi zangu na comfortability ambayo nilikuwa nayo, nikaona mbona hichi kinawezekana?
Mm.
Kama nimemuomba kuna hichi kitu kifanyike hivi na hivi na hivi na hivi, mbona hichi, which is kwa mageti ambayo alikuwa amenifungulia kufanya hiyo kazi, it was okay.
Mm.
Ilikuwa ni sawa. Ni makosa ni madogo sana nilifanya. Siwezi kusema hivyo vitu by the way.
Mm.
Makosa ni madogo sana ambayo nilikuwa nimeyafanya, ambayo ningeweza kuyafanya labda. Ambayo yani hata yani ni vitu peanut kabisa, kama labda ningepiga hata simu ningesema hivi, lakini nikachukulia nitasema tu.
Yeah.
Nitamwambia. Na yeye pia alikuwa na mambo mengi nyuma kayaweka. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikatokea hivyo.
Mm.
Ndio maana hata mimi nikasema acha niendelee kuomba msamaha na nini na nini.
Mm.
Lakini tukarudiana.
Mm. Mm-hmm.
Rudiana, nikasema no, I don't want to play with this fully.
Mm. Ukawa committed hapo.
By the way, hata yani kama hata kuna mwanamke yote jamani nilikuwa naongea naye kile kipindi anajua kabisa kuna kama mwaka mmoja hivi nilidisappear.
Yeah. Mm.
Mm.
Nilikuwa sipo. To be honest. So anisikia kwa Millard hapa.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Sikuwepo and nikasema kabisa kwamba this what naenda kufanya sasa hivi. Umenielewa?
Mm.
Fully. Sasa kuna hiyo fully, maisha mengine yakaendelea, lakini bado still didn't work.
Hiyo kwenye fully kilitokea nini sasa mpaka fully ikawa full afu over?
Nadhani contract yangu ile ya mara kwanza ndio ilinikosti.
Contract, yeah.
Nilisign contract kile kipindi cha msamaha,
Mm.
Yeah.
nilisign vitu vingi sana ambavyo havitakiwi kusainiwa pale. Yaani kuna visa nyingi zilikuwa zinatolewa.
Okay. Yeah.
Unajua kuna contract unaisign ile, kuna yani kwamba kuanzia leo hii hamna, sawa, acha hii hutaiona.
Yeah.
Kajikuta sasa nimesign vitu ambavyo hata maisha sasa mbele nataka kuyaishi, unaona mbona, lakini wakati nazisign zile contract ilikuwa hapo nazisign kipindi ambacho I want something.
Yeah. Yeah.
Mm.
Do you understand what I'm saying?
Mm-hmm.
Yeah.
Yaani kuna vitu unaweza kuwa unavikubali kwenye situation fulani.
Mm-hmm.
Same to the music label.
Mm.
Msanii wakati anasign deal yake ya kwanza anaweza kuambia bwana tunakusaini miaka 20.
Yeah.
Hutakiwi kuenda club, utakiwa kuna dola milioni 1.
Mm.
Yeye anachoona pale ni dola milioni 1. Yaani nilichokuwa nakiona mimi ni kwamba I want my girl back.
Pesa tu.
Mm.
Yeah.
Yeye akawa na vitu ambavyo anaviweka katika sheria zake.
Mm.
Mm.
Mimi ule muda nilikuwa sivioni hivyo vitu.
Mm.
Au kuona kama ni vigumu yani.
That was a mistake.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kwenye maisha sasa ilivyokuja kwenye reality, ule wino wako ambao ulikuwa umeusign inabidi tuishi hivi.
Mm.
Ile contract yenu ilikaa muda gani mpaka ikaanza kuleta migogoro?
Ilikaa kuna time kidogo ilikaa. Kwa hiyo sasa ikawa sema
Mm.
hii kwa sasa hivi mimi simu inabidi nishike muda wote. Kuanzia sasa hivi inabidi hivi, yani kuna vitu vilikuwa viko sasa mbona sasa kama nimeingia kwenye contract ambayo sasa hii
Mm. Yeah.
Mm.
inakuwa sasa shida.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Alafu kuja kugundua it's not a problem pia. Kuja kuwa na shida, kuna mambo mengine pia kuja kuyaona kwamba issue iko hivi na iko hivi. By the way, there's a lot of things I don't want to even talk about it.
Hivi wakati wewe umeruhusu simu yako
Yeah.
There's a lot of things.
ishikwe kiasi hicho, yeye ulikuwa unashika kwake?
Hapana.
Kwa nini?
Mm.
Sitakagi tu.
Mm.
Hutaki pressure?
Sitaki. Ila kipindi ambacho nataka kushika
Mm.
likatokea tatizo.
Ah, ndo hiyo ikabidi unblock watu.
Hiyo sasa hiyo nyuma hiyo.
Mm.
Mm.
Hiyo katikati nyuma hii sasa hivi ilipotokea hii ikawa tena shida. Mimi sijawahi, mimi sikuwahi kutaka.
Okay.
Sikuwahi, yani sikuwahi hata siku moja kusema eti nataka ni nini, hapana.
Mm.
Mm.
Sikutaka.
So it's official kwamba mmeachana.
Mm-hmm.
Hamko kwenye mahusiano.
Hatuko kwenye mahusiano.
Mm. Na sababu ya kwanza ilikuwa wewe, hii sababu ya pili ni yeye na contract yenu.
Hatuko kwenye mahusiano. Sababu ya pili, vitu havikuendana. Naweza nikawa mimi na makosa au yeye.
Mm.
Mm.
Siwezi nikamwekea yeye kosa na siwezi kujiwekea mimi. Mimi kwa upande wangu kuna vitu nimevishindwa on my side.
Mm.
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 Didn't work for me. Yani sikuweza kuendelea tena.
Mm.
Kwa upande wangu. Kwa upande wake yeye inawezekana pia na akawa na vitu vyake ambao, lakini kwa upande wangu mimi kuna vitu vilishindikana nikashindwa kuendelea na yeye.
Mm.
Kwa hiyo sijui nani hapo mwenye makosa, sijui nani.
Naweza kuwa na makosa, lakini things didn't work out.
Karen is very young, si ndio? Yuko kwenye age Gen Z yule, I think.
Yes, she is.
Si ndio?
Ana miaka mingapi?
Sina uhakika wa miaka yake, lakini nahisi ni Gen Z pale. Anacheza Kelvin Amani, yani kijana fulani mdogo mdogo hivi.
20, hajafikisha 23.
25 hivi hajafika. Uongo.
Yeah, hajafika.
Kudate na msichana ambaye yuko kwenye hiyo age, ndo kwanza anakuwa, ana vitu vingi ambavyo anaviona. Wewe tayari ushavi experience vitu vingi, of course, tayari ushafika kwenye utu uzima ambao kuna vitu ulikuwa unaviona vya kitofauti. Kukuwa kuna popote ambapo mlikuwa mnaweza mkakanganyana kiumri, au uliwahi kufeel kama I am older, kuna hichi unaona utoto wake?
Yes. And ndo, yeah, kwa sababu hicho ni kitu ambacho I knew from the time ambapo nime decide kabisa kama tunapishana tofauti, yule ni msichana mdogo, mimi niko hivi. Kwa hiyo lazima ku compromise baadhi ya vitu. Yeye inabidi ya compromise vitu vyangu, mimi inabidi ni compromise vitu vyake. Hiyo ndo ipo hivyo. Yaani ili muende sawa. Yaani haiwezekani, kwanza it's not fair. Yaani haiwezekani mimi niwe na sheria zangu ambazo naziamini mimi, kwa sababu mimi I had my time. Kuna muda wangu mimi nilikuwepo, naweza kuna vitu fulani nikavifanya. Na yeye pia ana muda wake, inabidi tu compromise, aje kwangu nije kwake. Ndio maana nikasema kuna baadhi ya vitu vingine vingi nilikuwa najua kabisa you have to do this hivi na hivi, najua hichi kitu anakipenda yeye, inabidi nikifanye hivi na hivi na hivi. Kwa mimi ilikuwa sio tatizo sana, kwa sababu yaani hamna kitu chochote ambacho kikubwa ambacho yeye atakuwa anakihitaji mimi nilikuwa nashindwa kukifanya. Kwa hiyo hiyo nilikuwa najua. Na nini matatizo yapo, difficulties za kutofautiana hivyo. Kama unakuwa ni mtu fulani ule mfumo dume na sheria zako ngumu, shida ile. Kila kutakuwa na shida sana.
Okay.
Kutakuwa na shida sana. Yaani kama yule bwana sikiliza bwana hapa hapa hivi hivi hivi, zinaweza zikafuatwa sheria, lakini sasa sheria zikawa zimefuatwa kwa uwepo wako wewe wakati upo, sheria zikawa zinavunjwa wakati haupo.
Okay.
Yeah.
Mlikuwa dini tofauti nyinyi?
Yeah.
Mlikuwa mmeshawahi kuizungumzia hiyo kama mkifika kwenye ndoa itakuwaje?
Nilikuwa na tushai kuzungumzia. Tushai kuzungumzia nadhani inakuwaje, lakini nadhani kama yeye ni mtu ambaye yani hakuwahi kunionyesha kama kuna tatizo lolote linaweza likatokea labda la kidini, hata kama mimi nikitaka labda awe kwenye nini yangu.
Okay.
Sijawahi kuona hivyo. Japo I don't know. Tukuwahi kufika deep sana, lakini kwa signs hajawahi kunionyesha hivyo.
Aliwahi kukutambulisha kwao? Kukupeleka kwao?
Ya mama yake, kwa mama yake. Sasa kuna story nyingine kuhusu yeye na familia yake which is personal, you know.
Okay. Yeah.
I can't talk up, lakini mama yake ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye.
Okay. Na alikupokea fresh tu.
Yani sawa kabisa. Fresh, tulikuwa tunaonana, akiwa akija tunamuona, mimi nikienda kule namuona.
Okay, maswali machache ya mwisho kwenye hii mambo ya relationship yako.
Yeah.
Na nadhani pia hii inatengeneza relationship yako, imetengeneza maswali mengi sana kwa sababu ilikuwa public. Wewe pamoja na girlfriend wako wote mlikuwa mko public.
Kweli.
Alafu pia kingine ambacho kiliwavutia wengi, unajua kama umegundua kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, kuna watu wanaweza wakawa ni couple, sio maarufu, sio hamna star kati yao, wote ni wa kawaida, lakini kwa sababu wanashare maisha yao kwenye social media, wanajikuta taratibu wameweza kutengeneza mashabiki. Kuna watu wanafuatilia, wanapenda kuwaona, na nadhani pia kwa wewe sasa kuwa star ndio imekuwa kubwa zaidi.
Yeah.
So inapotokea kama kuna mushkel au kuna kitu kimeingia pale katikati yao, hata wale ambao sio mastar, lakini kwa sababu waliwazoesha watu kuwaonesha maisha yao kwenye public, lazima watu wawe na maswali mengi, na nadhani pia hii ndio maana imetengeneza maswali mengi kwetu sisi. Karen mlienda vizuri sana mpaka akaja ile ngoma ya Daddy, I want to party.
Yeah.
Yes ndo aliingiza ile sauti.
Yeah. Yeah, ndo aliingiza sauti.
Yeah. Yes ndo aliingiza ile sauti.
Yeah, aliingiza sauti, yeah.
Yeah, yani ilikuwa ni couple fulani nzuri sana.
Unavutia.
Mnavutia, mnapendezana. Yeah. Na relationship inapokuwa public kama hivyo, pia mnatengeneza comments za maswali mengi sana mnapoachana au mnavyoendelea. Kwa mfano pia kuna habari nyingine zinaandikwa kwenye mitandao. Najua wewe hufanyi interview kila siku, hauzungumzi kila siku, lakini leo kwa sababu tuko na wewe, angalau tungepata nafasi ya kujua kutoka kwako. Imewahi kuandikwa kwamba Ommy Dimpoz alihusika kwenye kuivunja relationship yako wewe na Karen. Kwa namna moja ama nyingine alikuwa na mawasiliano na Karen, kitu kama hicho iliandikwa kwenye mitandao. Ni kweli?
Mimi kiukweli nilisikia kama mlivyosikia nyinyi. Kwa sababu at the time ambayo inatokea hiyo habari, mimi na nani tulikuwa na Karen tulikuwa tayari yani hatuko pamoja tena. Na ilikuwa ni muda almost mwezi.
Okay.
Wakati habari inatokea ilikuwa tayari mwezi karibia, kama sio mwezi basi karibia mwezi kwa tena. Kwa hiyo alikuwa na maisha ambayo yeye anayo, mimi na maisha ambayo ninayo. Japo tulikuwa sio ile kabisa kwa muda mrefu, kwa sababu yani it was like maybe 2 or 3 weeks baada ya misunderstanding kutokea, kila kitu tukawa tumenini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ile habari pia niliisikia kama nilivyosikia. Homie is my friend, mtu ambaye kila mtu anajua ni rafiki yangu. Nilipata nafasi kidogo nishakutana naye. No, sikukutana naye. Tuliongea. Hata yeye pia kwa upande wake akajaribu kuniambia situation jinsi ilivyokuwa.
No.
Nikasema, it's all good, no problem. Kwa sababu
Kwa hiyo mliongea kwamba situation ni hii hapa, nimesikia umetembea na my ex ama what was the conversation yani?
no, sio kama nimenini. Ni mitandao. So unajua mitandao bana, unajua kwenye mitandao vitu vilivyo, lakini kitu kiko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama brother, I saw bana, it's okay, it's all good, no problem. Kuna vitu vingi
Nani alisababisha hiyo conversation? Ni wewe ndo ulimcheki au yeye?
Kwa kati ya mimi na yeye.
Ommy kuhusiana na ya mitandao.
Yeah.
Nani alisababisha hiyo conversation?
No, sisi unajua mimi na Ommy tunaongea. Tunachekiana sana. Yaani ni watu ambao tunaongea. Kwa hiyo ilikuwa mambo yani tunaongea vitu vingi, tuna mambo ya shows, tuna nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa ilivyotokea ile katika moja ya conversation wakati inaendelea, akaniambia, bwana unaona tena mambo ya mitandao mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia bwana bro, hivi vitu achana navyo kwa sababu pia kila kitu ambacho kinaandikwa kinakuwa kiko hivi na hivi na hivi. Wewe bwana, si hicho kitu si ni hakipo. Basi that's it.
Ah, yani kwa Ommy alisema hamna kitu kama hicho.
Lakini sasa as I said, I don't know. Sijui. I don't know. I can say I don't know. To be honest, I don't know. Yani siwezi nikasema kwamba 100% is true or is not true. I don't know.
Ingekuumiza kiasi gani kama ingekuwa ni kweli? Au tayari ulishafika level ya kwamba date anyone you want?
No, I was ready for anything, you know. Unajua mkishaachana kama mimi sasa hivi kikweli unaachana mtu kama mimi afu unasema eti wewe tegemea tu kitu chochote kinaweza kutokea.
Okay.
Unajua kama mimi pia mimi nimejitayarisha kwamba anything inaweza ikatokea, kitu chochote kinaweza kutokea. Kuna akili yangu ndio kibinadamu inaweza ikawa hivi, lakini ni lazima huwezi kusema kwamba yani ikiwa hivi no. Basi msingeachana. Kama mnakuwa mmetengana, mtu amko tena anything. Kwa hiyo kuhusu hiyo, to be honest, mimi nilisikia kama ulivyosikia. Siwezi nikadanganya, nilipata nafasi ya kuongea na Ommy kidogo, akasema kwa upande wake, lakini sijui.
Ulimwamini alivyokuambia? Maana hiyo sijui inachanganya.
Sijui, to be honest, I don't know. Yani siwezi nikasema me I don't trust anybody.
Okay.
To be honest, I don't trust anybody. And I have trust issues. Kwa sababu binadamu bwana, mimi simwamini mtu. Ndio maana nakwambia mtu ambaye anaweza akinidisappoint basi yeye ndo atakuwa wa mwisho, mama wangu.
Okay.
Ni mtu ambaye unaweza kumwekea dhamana, lakini I don't trust anybody. Yaani binadamu kwenye kunini, tutabidi tukae tu tuwe na amani, mambo mengine yaendelee, tuwe sawa nini, lakini pia siwezi kuhukumu kwa sababu sijui.
Okay.
Na siwezi kusema sio kwa sababu sijui. So ili kuweka sawa hiyo, ili kwa nini hicho ni kitu ambacho nasema kwamba unaweza ukamind mtu au ukawa uko sawa, kumbe maskini ya Mungu there's nothing. Unaweza ukasema hivyo, kumbe ikawa tu kuna kitu fulani, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli I don't have a problem with Ommy. By the way, tuna vitu vingi tunataka tuje tufanye mbele. Maisha yanaendelea, but kuprove kwamba hicho kitu kipo au hakipo sijui kwa kweli. Yeah.
Okay, Ommy kaja leo kakucheki kakwambia mwanangu Jux bana, mimi nimempenda.
Nani?
Karen, yani yuko serious, mimi I think nataka niwe naye. How will you take it?
Sidhani kama anaweza kuja kuniambia hivyo. I don't think so.
Okay, lakini mi I understand kwenye some situation. We ni bingwa sana kuandika nyimbo za mapenzi by the way.
Yeah.
Kuna mshikaji wangu tunamfahamu yuko Singida ambaye alimuita mshikaji wake nyumbani wakae pamoja amsaidie wafanye biashara Singida. Yule jamaa ni mshikaji wake siku nyingi. So katika ule ushikaji sana kuja kwako Singida una sehemu ya kufikia, njoo hapa wakati tunaanza kuanzisha kampuni yako na nini, utakaa kwangu mpaka ujiseti kwako. So jamaa waliokaa pamoja, baadaye yule jamaa ambaye alikuwa ni wa kwanza kukaa Singida akaachana na mke wake. Alipoachana na mke wake, huyu jamaa naye alipoanza kutoka akaanza kufanya mambo yake, Jamaa akaja akagundua kwamba huyu mshikaji ambaye alimwalika, alimpokea Singida, ana relationship na mke wake. Lakini ni baada ya kuachana ndo alikuja kugundua kwamba ana relationship na mke wake. So maswali ni mengi. Maswali ni mengi kwake. Walianza relationship kabla hajaachana mke wake au baada?
Yeah.
So pamoja na hiyo imemuumiza sana. Jamaa anasema hata kama walianza relationship baada ya kuachana na mke wake, yeye imemuumiza kwa sababu kwamba huyu unajua huyu alikuwa ni mke wangu, hata kama nimeachana naye mimi hakutakiwa kuwa naye wewe, kama kwa heshima yangu mimi na wewe. Kwenye situation kama hiyo, wewe ikitokea unamuona rafiki yako au mtu ambaye mnafahamiana ambaye alikuwa anafahamu kuhusu relationship yenu ana date na ex girlfriend wako, unaichukuliaje? Utamchukuliaje?
Kama alikuwa ni rafiki yangu sana.
Mnafahamiana na alikuwa anajua relationship yenu.
Unajua kuna kufahamiana, kwa sababu kama mimi nafahamiana na the brother akawa ananifahamu au ni mtu wangu wa karibu.
Yeah.
Ndo kama Omi hivi.
Yani kwa kifupi mtu anajua kuhusiana na wewe na Karen, alikuwa anawafahamu na mnakutana.
Yeah.
Utachukuliaje hiyo?
Kwa kweli hata mimi haitakuwa sawa kwangu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu yani I'll be uncomfortable tena kuwa na wewe kama tulivyokuwa, especially kama tulikuwa nini. Kwa sababu yani tutakuwa tunaongeaje tena? Yani kuna okay, mfano wote mmekutana pale kwenye baadhi ya mazingira, mnakuwa mna nini? Mnaongeaje katika hayo mazingira kama hayo? You understand?
Yeah.
Inakuwa tena it makes sense. Kuna vitu vitapungua tu. Yani vitapungua, na trust me, yani kuna mambo tu nyinyi wenyewe kama huko mlipo na mazingira yenu, mimi nitaingia tu kwenye maongezi yenu kwa njia yoyote tu ile. Inaweza kuwa kwa mazuri, kwa mabaya, lakini ni vitu ambavyo mimi naona kabisa itakuwa sio kitu sawa. You understand? Yeah. Kwa upande wangu, lakini sijui watu wengine.
Yeah. Noma sana. Bwana, hongera sana. Enjoy imehit views milioni 70 na naamini hii ndo ngoma yako ya kwanza kuhit views milioni 70 mzee baba.
Yeah, 70 million.
Ulikuwa unaifanyia countdown kwanzia inaanza kupanda, unaifuatilia.
Hatari.
Nilikuwa nafuatilia mwanzo, lakini nilipoanza kutoa projects nyingine tena nikawa siichungulii chungulii. By the way, juzi ndo nimeiangalia. Hey, nikaona bwana Enjoy na 70 million. Nikamwambia bwana William nitengenezee artwork nini, nikapost. Kwa hiyo yeah, it's a good thing for the culture, it's a good thing for African music kama sasa hivi tunapoelekea. Tulikuwa tunaona zamani ma views yao masabini kwa kina Beyonce, kwa kina Jay-Z. Sasa hivi vitu tunashuhudia sisi wenyewe vinawezekana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Shout out to my brother Diamond Platnumz, S2 Keys, Folex, a director wa video, my team. Yeah, we made a masterpiece.
Okay. Mimi na wewe hatujawahi kufanya conversation ya hii ngoma toka imetoka yani. Ni Jux featuring Diamond Platnumz. Hii ngoma ni ya kwako.
Yeah, mine.
Yes, conversation ilikuwaje before hii ngoma? Najua hii ngoma sio ngoma ya kwanza wewe kufanya na Diamond. Yeah, lakini conversation ilikuwaje mpaka ikatokea hii ngoma?
Conversation, unajua mimi na Diamond,
Yeah.
hii ni nyimbo yetu ya pili. Tumeanza kufanyaga Sugua kwanza.
Yeah.
Sugua was the first song na ilipokelewa vizuri sana.
Yeah.
Tumekaa miaka miwili na miwili mitatu Sugua to Enjoy. Na ni rafiki yangu pia, tunaongea sana, tunapiga sana story. So always kwa tunasema bana, inabidi tufanye ngoma nyingine moja. Iwe yako iwe yangu, lakini tufanye tu ngoma. Tukasema always bana, always perfect time itakuja, tutanini. So mimi hapa nadhani baada ya kwa sababu Kiss ilinifanya ni switch, ndo nikaanza kuimba piano, ikaja Sugar Daddy. Nikasema kuna huu mlolongo nadhani inabidi nifanye nyimbo nyingine tena na Diamond kuna hii aina ya muziki, kwa sababu unajua sound ambayo inakuwa inaweza ikachezeka, sound ambayo inaweza kuwa na vionjo, hata mtu kama elewe mnachokiimba anaweza akamove. Inakuwa ni rahisi sana kupenetrate outside of zone yetu ya Tanzania na sehemu zingine. Na to be honest, Diamond ni msanii mmoja ambaye ana nafasi kubwa sana kwa nje. Anasikilizwa sana. Ni mmoja wa msanii wa East Africa ambaye amepata bahati, ana nguvu ya kusikilizwa mbali.
Ana nguvu.
Kwa hiyo kama mfanya biashara au mtu ambaye unafanya nyimbo ngoma zako kwa malengo na nini, he was the right person to be on the song. Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia, poa, poa basi Jux, wewe tutafute tu nyimbo. Nikakaa na S2 Keys, mimi nilicreate ile nyimbo.
Ah.
Tumetengeneza beat, mimi nilikuwa nishaingiza verse. By the way, niliingiza hadi verse ya pili ya Enjoy.
Wewe hapo.
Nilikuwa nimesha record kila kitu. So tukaenda, nikamwambia bwana, I think Kuna nyimbo nazo kama mbili naweza ukasikiliza. Sawa, tukafika kwake tukaenda akasikiliza, akachagua Enjoy. Akasema this is the song. Kuna vitu tutaongeza. By the way, vitu ambavyo wameongeza kama kuna Enjoy, verse yake alirudia, akuimba ile ambayo nimeimba mimi. Yeye akasema na verse ya pili itoe, akarekodi ile verse ya pili. It took like few days ya kurekodi. Zile kiti ki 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 kiti zikaziongeza yeye. Kaongeza ongeza vitu, kapiga verse yake nini. Na wimbo ukaisha, akasema kwa sawa wimbo umeshaisha, lakini inabidi kwa sababu nyimbo yetu ya kwanza ilikuwa ni kubwa na nzuri. Kwa hiyo inabidi pia tuwe na plan nayo. Yani wote tuishiriki nao vizuri na tufanye. So nikasubiri schedule yake kwa sababu mimi ndo nyimbo ni yangu. Naweza kusema nataka nitoe kesho, lakini yeye ana mambo yake pia inabidi afanye. So akaniambia bana, mimi ratiba yangu iko hivi na hivi, muda mzuri wa kutoa ni huu. Na kweli basi wimbo ukatoka na nadhani hadi imetoka.
Ilikaa muda gani? Tokea mmerekodi.
Kurekodi yeye nadhani imekaa kama mwezi au miezi miwili I think. Yeah, kwa ilivyofika muda vitu vyake vikawa viko sawa, na mimi upande wangu ulikuwa ndo huo muda nisha submit nyimbo vizuri. Ndo tukatoa huo wimbo. Yeah, nashukuru Mungu baada ya kutoka nadhani mapokezi hata nyinyi mliona.
Uliyategemea mapokezi yale? Unajua kuna nyimbo ukiwa unaisikiliza studio unaiona hata wewe mwenyewe you love it so much. Uliona hivyo?
Nilitegemea kwa kweli, kwa sababu kuna ukubwa ambao sasa hivi upo. Of course inazidi kunishangaza kila siku. Lakini yani nilikuwa na uhakika ile nyimbo itakuwa hit song. Kwa sababu ilikuwa na kila sababu. Ya kwanza, beat yake ilivyokuwa imekaa, ilikuwa ni beat ambayo inachezeka, tempo yake, aina ya tempo ya beat ilivyokuwa, kitu tulichokiimba. Maana nikasema hata hata idea bado. Sijui kwa nini au sijui ndio kusema ndio generation yetu ilivyo na nini. Ukiimba kitu chochote ambacho kinaponda mapenzi au kinafanya mapenzi, kwa sababu mapenzi ni watu nadhani kitu ambacho kinawaburuzaga watu wengi sana.
Watu wengi sana.
Kwa hiyo ile idea kwamba kama kupenda bora nimpende mama yangu, yani ukiwa tu against nyimbo nyingi sana ambazo zinafanyika vizuri ni nyimbo ambazo zina nini. Kwa hiyo idea yake pia ambayo kwamba mapenzi yasikusumbue sana, uendelee na maisha mengine bila uenjoy. Cha pili, mtu tulomshirikisha kama nilivyosema ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vitatu akasema hii nyimbo ni lazima iwe hit song, lakini kwenye ukubwa ambao kila siku unazidi, kiukweli hata mimi inanishangaza kwa sababu 70 million in 7 months. Kwa hiyo it means kila mwezi ni milioni 10 watu ukitaka kugawanya hiyo. Ni a lot of views.
Of course. Na ukitizama hata kwenye Afrika, naamini kwenye ngoma nyingi ambazo zimetoka ndani ya mwaka, 70 million ni a lot. Hata kwa wasanii ambao ni major, wao ndo wanatajwa hata Afrika wana represent.
Of course.
So far umejifunza nini kwa Wapopo ambao unaweza ukaitumia kwako? Na umeshapata maybe any connection kwenye level hiyo ya maybe sasa okay, I have Enjoy, nimeimaliza Enjoy, I want a bigger song. Umeshamtarget, ushaipata, ushaiona?
Yeah, kuna watu ambao tunaongea nao nadhani ikiwa tayari na ambao tuko kwenye maongeo mazuri. Kwa sababu kuna wasanii wengi unajua wanataka kufanya remix ya Enjoy. Kwa sababu Enjoy ina kila sababu. Unajua kwa msanii ama artist tu. Kuna nyimbo ukioneshwa tu. Kama sasa hivi mfano nyimbo kuna bwana hii nyimbo inaitwa Enjoy, inabidi ufanye remix. Mtu akienda akiangalia tu numbers. 717, hii nyimbo ni
Ni hit.
Kila msanii anataka hicho kitu. Kwa hiyo Enjoy ni wimbo ambao ni mrahisi sana kufanya remix au kufanya na mtu yoyote. Kwa sababu ni bado naamini ina uhai, inabidi iendelezwe kufanyika vizuri. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo tuko tumeongea nao na wengine walijitokeza wengi, lakini sisi kuna watu ambao tunawataka wawepo. Na sio wengi, nashukuru Mungu tu approach wengi wamesema sawa wanaweza wakafanya, ila ndio hiyo tunarudi kwenye timing sasa. Yaani mimi I prefer nikifanya kazi na mtu at least basi awe hata na muda wa mwezi kadhaa ili tushirikiane kitu kukipeleka, ndio maana ya collaboration. Lakini wengi wao walikutana wengine na album, wengine walitoa nini na nini. Lakini anyway, sio kwamba hao watu tunaongea nao ilishia hapo. Kwa sasa hivi kilivyo tunasubiria muda wao utapokuwa umekaribia, nitafanya na remix. Kingine pia Enjoy pia mimi naweza nikasema imeniintroduce sehemu tofauti tofauti sana. Ni moja ya wimbo wangu ambao umetoka nje zaidi sana. Nimefanya connections nyingi sana. There's a lot of deals pia nimefanya kwa sababu ya Enjoy, nadhani mtakuja kujua mbele. Ya, naendelea bado naendelea kufanya vizuri. Niliperform kwenye Trace Awards kama uliona. And that was because of Enjoy, kwa sababu Diamond alikuwa na set yake yeye kama yeye, na mimi nilikuwa mimi kama mimi, ndo akaja kwenye set yangu. Kwa sababu wimbo ulikuwa ni wimbo mkubwa na Yeah, so vitu vingi sana vinakuja. The remix kama nilivyosema inakuja pia nayo. Msanii siwezi kumtaja, lakini itapokuwa karibuni nadhani mtajua, lakini tuko vizuri.
Kwenye hizo connection za kujifunza, ni sisi tunashindwa wapi kuwafikia wapopo kwa kujifunza walikojifunza? Why hatupati nafasi kubwa ambazo wanazipata wao? Unadhani kwa sababu ukitizama muziki wa Tanzania, obviously tuna uwezo wa kuzalisha numbers, tuna wasanii ambao ni wakubwa, wanaweza kupata hiyo, yani kama ni kuzungumzika tu kazi zikafanikiwa kwenda, lakini hatujafanikiwa kuweza kupata nafasi kubwa kubwa. Kwa mfano unakuta mtu kama Tyla just came up, lakini straight ameingia Grammy nini. Unadhani sisi wapi ambapo kwa miaka ambao umefanya muziki?
I think kwa nini yangu ndogo unavyoona na kwa research zinazofanyika na watu ambao nini, cha kwanza kabisa wenzetu wa Nigeria, kwa sababu ndio wamefanikiwa sana kwenye kuteka soko la muziki. Hata sasa hivi tunaenda hata duniani. Nadhani wao kwanza wako wengi sana kwenye sehemu za dunia. Hapa Tanzania tuje Dar es Salaam, unaweza kukuta sasa hivi kwenye hili jengo la Palm Village kuna apartment kama 5 kuna wa Nigeria wapo.
True.
So wako wengi sana.
Yeah.
Kuna clubs ziko hapa Tanzania, si ndio? Nadhani kuna club moja inaona ni Nigeria pia ipo.
Yeah.
Lakini hiyo ni wapi? Ni Dar es Salaam, Tanzania. How many people Tanzania have clubs in Nigeria? How many people have clubs in London au China? Mimi nimesoma China. Clubs ziko tunazienda karibia zote ni za Nigeria.
Hatari.
Unaenda New York City pale Times Square. New York City Times Square unasikia kuna the biggest restaurant ya wa Nigeria wanauza chakula cha Nigeria.
Yeah, Lagos.
So there's a lot of Nigerians everywhere. Yani hicho ni kitu kikubwa. Hata zile zinazojaga unasikia Arena, sijui O2 Arena. Pale mimi nilikuwa naangalia siku moja kati before Rema hajafanya show wanawashaga taa. Hamna mzungu. Wazungu unaweza kukuta wanahesabu watatu au wanne. Wote ni mablack. It means wale ni wa Nigeria. Na wenzetu washaenda kule muda. Kwa hiyo wamezaliana, wana nini. Yaani wako wengi. Alafu kila mtu yuko sehemu muhimu. Unaweza kukuta sasa hivi kwenye academy ya Grammy unaweza kukuta kuna Nigeria hata wanne au watano wapo tu kwenye system pia wapo. Alafu kikubwa sio kuwa na watu tu. Wanaweza wakatukanana kwenye mitandao, kwenye nini nini, lakini wale jamaa wana ushirikiano pia kwenye ile. Yaani Nigeria anaweza kuwa anakuchukia wewe Nigeria mwenzake, lakini kwenye sehemu ya matatizo anaweza akasema bwana simpendi lakini mwache apite tu.
Anambeba.
Au mpeni chakula lakini asikae na mimi. Lakini sisi mtu anaweza kuambia huyu bwana bora huyu atanisumbua, mnaona tu angekufa huyu. Huyu atanisumbua, bali akishashiba huyu itakuwa shida. That's the difference. Kwa hiyo wale wako wengi afu wana love. Kingine capital.
Mtaji.
Mziki ni unahitaji hela nyingi sana. Yani there's nothing you can do, especially now if you don't have money. And sometimes nasema hata wasanii ambao ni ma underground wanakuja wana talent na nini na nini. Kikweli sisi tuko na bahati bro. Yani sisi tulikuwa tunatoka kipindi kile, unaweza ukatoa tu wimbo ukampa dozen kwenye radio akapiga kivideo chako sijui nini na nini. Radio watu wanasikiliza nini. Yani sasa hivi hadi unatoa wimbo umekamilika, unashoot video, baada ya kushoot video, yani there's a lot of things, there's a lot of budgets inabidi ufanye ili uweze kwenda kwenye mainstream na kufanya vitu fulani nini. So tunarudi pale pale kwenye hiyo, nadhani hiyo dunia ndo Marekani walikuwa nao miaka ya nyuma. Msanii yoyote without label huwezi kusurvive. Label ndo zilikuwa zinasaidia mambo ya hela ya nini na nini. Kwa hiyo cha kwanza ni watu, cha pili ni ushirikiano wao, cha tatu na nini. Kule wale jamaa wana watu ambao they believe in that kwa sababu it's already big business. Wewe unamuona Wizkid au Burna Boy ananunua Rolls Royce Cullinan karibia dola 700,000, 600,000. Kama wewe ni mtu ambaye una hela nyingi unasema sasa kama wewe unaweza kununua dola 700,000 anatengeneza shilingi ngapi? They speak the same language kwenye investment kwamba wewe unajua mimi show nafanya dola milioni 1. Tajiri yoyote duniani dola milioni 1 sio ndogo kuitengeneza kama faida au kitu. It's a lot of money.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi bana akamfuata hata mtu akamwambia sikiliza bana, mimi na album yangu nataka niifanye, I need $6 million. It makes sense. O2 ikijaa inaingia watu 20,000. Kila mtu akilipa pound hata 60 tu. Piga hesabu.
Na.
Kwa hiyo kuna room ambayo ni tayari washaitengeneza, inaweza kuwa ni rahisi. Kwa the only way mimi ninavyoona kwa upande wetu sisi ni me I believe kuna siku, kwa sababu sisi pia tupo, japo hatupo huko lakini tupo. Yaani ukitaka kusema mziki wa Afrika ukatajataja watu, sidhani kama Tanzania inaweza kukosekana pia. Watu wana push, wanajaribu. Inaweza kuwa sio kwenye hizo level, Lakini pia kuna wengine wanafanya na tunajaribu kila siku kupambana. Kingine jamani, mashabiki zetu. Sisi wachache na wadogo. We need to support each other more. Inabidi tupendane. Wasanii inabidi tu ndani, yani tunapigana vita na jeshi kubwa au tunapambana na kwenye soko la dunia. Alafu sisi tuko kwenye kichuma ndani tunagawana silaha. Humo humo ndani tena mtu anaweza tena kuficha tena, hii bwana, hii usimpe hizi bullet, acha nibaki nazo mimi. Huyu zinaweza zikaisha huko mbele. Yani kwamba hakuna ushirikiano. Kwa inabidi tuwe na ushirikiano, inabidi mashabiki zetu pia watu support, inabidi na nini. Na watu ambao wako huko sehemu zingine ambao wanaweza kupata kufanya vitu pia wafanye, lakini all in all in years to come I think everything will be fine. Sisi wengine tuna mimi naamini hivyo, kuna siku kuna hata kama asipokuwa msanii kwa miaka hii ya kadhaa au mwaka huu au nini, kuna siku msanii wa Tanzania ataenda kujaza arena au tu.
No. Nice. Hapo hapo kwenye Enjoy, si ndio?
Is it there?
Umetoka kuzungumzia kwamba msanii yoyote mpya anayekuja sasa hivi inabidi ya invest kwa ukubwa sana. Kabla ya Enjoy kutoka na kuwa as powerful as it is right now, we investment yako ilikuwaje? Hebu tufungue sasa. Unasema unataka kutoa, hebu tuambie uliweka kiwango gani labda cha pesa ambacho kilitumika, if it's promotion, au ilikuwaje hapo mpaka sasa hivi imekuwa kubwa?
Enjoy, unajua Enjoy wakati tuna kwanza Enjoy wakati tuna shoot video. Unajua tulishoot video nzima Afrika Futika.
Haha.
Mchezo.
We shot all the video, yani iliisha kabisa.
Oh, no.
Director mshikaji wangu Fole akachukua sijui external, kuna sehemu alikuwa na rent vifaa, akapeleka external. Unajua ukitoka kushoot inabidi upeleke kule wale wa copy materials, ili kwenda kule materials, jamaa sijui alikosea kitu gani anavyosema yeye, aka format card.
Yeah. Yeah.
Akamwambia ulivyozileta ukuniambia siku mbili, mimi nikajua labda umeshachukua. Kwa sababu for 2 days umeshoot video is not normal.
Oh.
Kwa hiyo tukapeleka hadi China kufanya backup nini na nini. Kwa hiyo zilikuwa zinarudi, lakini zinarudi ambazo yani vitu vinavyorudi ni kama 20% ya video.
Ba.
Alafu kumbuka hapo audio imeshatoka. Unajua video ina 70 million. Unajua audio ina ngapi? Ya Enjoy 11 million
Hatari.
No.
kwenye YouTube. Kwa hiyo total ni 81 million kwenye YouTube tu.
Noma sana.
Sasa ile audio ndio inaendelea. Tumeshoot kama visualizer hivi, Diamond ameimba na mama yake, mimi natembea tembea hivi. Kwa hiyo ikabidi turudie kushoot video. Kurudia kushoot video ndio ikatoka. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa budget. I say ni hela nyingi. Yaani video Enjoy yani kwa zile zote mbili it's over 8 million.
Okay.
It's over. Yaani tukisema tu
Zaidi ya milioni 8.
80.
80 milioni 80.
Milioni 80. Okay, 80 million.
Yaani zote mbili tukisema ile ya kwanza iliyofutika na tukairudia tena. Yeah.
Na hapo ni it's just video.
It's just a music video. Alafu kumbuka tulikuwa tuna shoot challenges zile.
Okay, promotion.
Tulikuwa challenge ndo moja wapo hiyo visualizer tulikuwa tuna shoot. Ya promotion naweza nikasema unajua kuna hizi kama tunaita ads ambao wanafanya kila mtu anafanya kama Coca-Cola nani nani as your business ukitoa nyimbo hata ukiingia YouTube sometimes unaweka zile ads nini na nini. Ile inakuwa ile unajua inakuwa so ile haitwi kununua views. Ile inaitwa sponsors ads, yani kwamba unatangaza biashara yako. Umenielewa?
Yeah.
Unaweza kuwa na bidhaa yako unaweka YouTube, watu wakiangalia video waone nini. Sasa hizo budget mara nyingi manager wangu Ray ndo anakuwaga nazo na nini, lakini pia ni zilikuwepo pia kwa sababu hauwezi ukashoot video ya kiasi hicho cha hela alafu useme yani hii video hapana.
Yeah.
Ni lazima ukitengeneza kitu kikubwa ni lazima upromote.
Okay.
Umenielewa? You have to promote, na promote yenyewe ni sponsors ads ambazo unaweka ads ambazo watu inabidi waone kazi yako.
Yeah.
Watu wanachanganyaga wengine, unajua wewe anacheka mtu tatizo lake yule ananunua view. You can't, yani kununua views. Yani mimi sijuagi, mimi binafsi I don't understand that. Sijui inakuwaga vipi. Lakini kuna ads.
Ads nadhani zinaeleweka.
Yeah, na hizo ads unachagua nchi gani na nchi gani watazame?
Yeye unachagua nchi gani na nchi gani, na kuna kiasi, kuna packages zake, kuna ads za sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unachagua wewe unataka kuiweke wapi, unataka ads yako iwe ya kiasi gani, iwafikie watu wangapi, ifanye nini na nini.
Yeah.
Alafu sasa ads ni kitu ambacho mtu anachagua angalia wasiangalie. Mara ngapi unaona video imedisplay kwenye YouTube, mtu kalipia afu na skip.
Yeah.
Na nyingi.
Ukiskip hamna kitu unajua.
Mhm.
So unaweza ukaweka hata ads kama kazi yako ni mbovu.
Tena mbaya zaidi kwa mtu ambaye yuko excited kuna kitu akichagua pale kukiandika, afu anakuta tena kitu kina, bwana wewe, skip, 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 huyu nani tena bwana anatusumbua.
Ila viewership nahisi inakuwa inasoma, ambacho haisomi ni hela, I think.
No, it has to be, kuna dakika lazima zisizidi kwanza. Yaani ikitokea pale lazima wanasema sijui how many seconds, I don't know. Inabidi kwanza Sasa ikiwa haijavuka hiyo ukatoa, haihesabiki.
Ni 30 seconds. Haihesabiki. Okay.
Sugua mlifanyia ads? Sababu sasa hivi nimeona ina views milioni 12 peke yake. 4 years.
Nadhani tulifanyia pia ads.
Okay.
Yeah, tulifanyia ads. Na ads unajua kama mwanzo nyimbo inavotoka pale. Lakini huwezi kuwa unafanya, sijui inawezekana kwa watu wengine labda mtu anaweza kuwa, lakini kuna kipindi kama nyimbo ina miaka miwili mitatu au mwaka au miezi 6. Kwa sababu kama sasa hivi Enjoy, mimi Enjoy nadhani almost miezi mingapi? Miezi sijui 4. Ni ipo tu. Na inavyozidi kuwa inaangaliwa na watu wengi zaidi, inazidi kufanya vizuri na wenyewe. Yeah.
Nimeona bana kuna comment kwenye hii Enjoy. Kwanza kuna comments zaidi ya 8,000. Alafu pia nikijaribu kuangalia mataifa, kuna Australia, kuna Ghana, kuna mmoja si Jamaica kawakusanya wa Jamaica wenzake, kuna sio wapi wako kibao. Na mmoja wa Romania actually ameandika specific kabisa kwamba nashukuru mmeweka subtitle kwenye hii video. Kitu gani kingine ambacho umejifunza kama wewe unapitia comments za Enjoy?
Nimejifunza ni kwamba kwanza, kama nilivyosema mara kwanza, Enjoy ni wimbo ambao una vitu vitatu ambavyo ni vikubwa sana, ambavyo idea yake, cha pili sound, melodies. Enjoy ni wimbo ambao watu wengi hata video tunazozipokea wengi wao hata hawaelewi, wanajua tu bora, wanajua tu enjoy. So they know it's a like happy song. Watu wana enjoy, wanafurahi. Kuna wengine hatujui hata hawajui kama enjoy labda kama kupenda au nini, sijui kama sijui umeita na baby sijui nini na nini, hawajui. Wanajua bana enjoy ni nyimbo ya kunini. Lakini pale ni sound, moves. Yani kwamba you have to create something ambayo mtu yoyote akiangalia, hata kama haelewi lugha yenu, kama unaimba kwa Kiswahili, haelewi Kiswahili, basi apate kitu fulani. Like kili ki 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 ki. Ile kitu watoto ndo kimewachukua sana. Watoto wanapenda sana ile part. Pia muondoko wa beat ilivyo na nini. Kwa hiyo when you are creating music ni ngumu kujua kwamba muziki utafika wapi au itafanya nini na hii itafanya nini. Lakini kuna baadhi ya vitu ukivizingatia, na kwa sababu hata nyimbo tunazozipenda huku nyingi nyingi sana zinakuja kwa style za kudance au beat au melodies. Wengi asilimia kubwa waga hawaelewi kinachoimbwa, especially nyimbo za Kisauzi.
Hata ile nani ya Nigeria tu yenyewe pia sometimes unaweza kuwa unaongea nini.
Uelewi, Lakini melody, beat na sometimes moves ndo zinafanya hivyo. Kwa hiyo kama tuongee tu ukweli, mimi ninavyoona, yani kwa research yangu mimi nilofanya, ni rahisi sana kama unaimba nyimbo ya taratibu, ina piano tu na chords na melody. Yani inabidi yani Yani lugha labda iwe, yani lazima uweke kitu ambacho kimenyooka sana.
pambana na lugha pale.
Yani lugha ambayo watu watanini ili mtu aelewe, kwa sababu nyimbo ya taratibu mtu anaifeel na akielewa kinachoimbwa vizuri. Ndio maana hata subtitle pia bado nimeweka pia subtitle ya Kiingereza at least, lakini ningeweza yani mfano ningeimba kwa Kiingereza, yani kama hivi inavyo nini, ingekuwa ni tofauti pia. Lakini pia ndio hivyo, unajua bana, hii this is tricky, lakini sometimes you have to sacrifice. Kuna nyimbo za Kiingereza pia unaweza ukaziimba, kuna nini kama utakuwa unaangalia tu labda soko la huku nyumbani au nini, mtu anaweza kwambia yani umeshaanza sasa hivi kufeli kabisa. Sasa ndio mambo gani haya? Wewe utaweza kushindana na Chris Brown ukiimba Kiingereza kweli? Kwa hiyo yani ulikuwa umeanza vizuri, yani sasa hivi tena inakuwa tena shida. Kwa hiyo lakini all in all, kwa sababu inabidi twende, inabidi balance, sometimes inaenda hivi. Lakini the easier way when we create music, we need to kuangalia beat, kuangalia melodies, kama kuna hata vimoves vidogo Na siku hizi imekuja hii TikTok.
uchukue.
TikTok, unajua hata nyimbo ya nani umesema hiyo ya Grammy Water. TikTok ndio imefanya nyimbo hiyo kubwa.
Of course. Hapo kwenye Enjoy beat yake, ni sound ambao ni similar sana na wimbo wa Spyro. Your guy uli ipata hiyo wakati anakupa S2Kizzy kwamba tunapita na hii, au wewe ulikuwa unaonaje?
Hapana, S2Kizzy, by the way, S2Kizzy ali create beat pale pale. Mimi nimwambia S2Kizzy, I want African banger. Nyimbo iwe ina Uafrika, iwe pia na usasa.
Au kumpa inaofanania na hii, kwa sababu ile zimefanana ujue.
Hapana, sikumpa hiyo. Nikamwambia mimi nataka nyimbo ambayo inakaa Kiafrika. Pia ni akaniambia siku hizi lakini bro, tuweke na elements za piano kidogo kwa sababu piano ni kitu ambacho kina crossover. Nakumbuka mimi naeka nini pale pale nyumbani, S2kizzy ana create beat. Kwa hiyo sijui kama kwenye akili yake S2kizzy alikuwa anafikiria hivyo, alikuwa na nini na nini. Na maana naona hata ilivyokuja baadaye kutokea kuna complaints zilikuja, lakini baada ya kuongea wakajua kabisa kwamba ni kitu ambacho and
Hizo complaints zilikuja kutoka kwa kina Spyro ama zilitoka tu kwa sisi mashabiki ambao tunaongea, jamani mbona ametumia sound hii, ametumia sound hii?
No, zilitoka kwa mashabiki, lakini Spyro alijibu pia. Aliandika, alisema kwamba by the way kitu alichoandika ni kweli, alisema kwamba hakuna kitu cha ajabu. Kila kitu kizuri lazima kiwe na inspiration ya kitu fulani. Inawezekana ikawa hivyo au hivyo, lakini at all, je, huo wimbo ambao unausikia mnausikiaje? Ni mbaya au ni mzuri? Kwa sababu watu walikuwa wanaongea, kwa sababu hata yeye pia alipata nini. Tena wa Nigeria wali attack sana. Lakini pia kusema, nadhani baada ya kusema yeye vile vitu vyote vikawa viko. Kwa hiyo inawezekana S2kizzy alipata motivation labda, maybe, au inawezekana tu. Sometimes unaweza mtu ukaimba kitu melody zikafanana tu. Na hiyo inaongelewaga nyimbo zikiwa kubwa. Zikiwa kuna ngoma kibao hazijaiti zinafanana na watu wengi sana, sema ziongelewe kwa sababu hazijafanya vizuri.
Sema with time pia, unajua zikupishana muda mrefu sana.
Ndo nasema na ni wimbo ambao ulifanya vizuri, si ndio?
Una kama viewers zaidi ya 130 sasa hivi kupitia YouTube.
Sometimes ni producer labda anavyosikiliza wimbo na nini, lakini the day ambayo S2kizzy ana create ile beat mimi nilikuwepo pale. Sijui, and mimi kiukweli nikaona
Na wakati unaisikia kusikia kabisa ya Spyro, yani wewe uko unasikia kwako tu.
Mimi hadi leo sisikii.
Eh?
Yani mimi sisikii hadi leo, to be honest, yani sijui hicho kitu. Mimi nikisikiliza hivi
Unaona tofauti.
I don't know. Yani mimi naona yani melody ziko tofauti, beat. Yani sasa mtu anasema beat ya labda ya singeli. Beat za singeli unajua zote kama zinafanana. Au hata hizi piano. Unajua piano unaweza kukuta beat moja ya piano zinaingia piano hata 10, 15. Yeah, that's it.